Utakayepigwa ni mdomo wako, utakayekung'utwa ni mdomo wako. Amen. Kamdomo hako. Na mimi sitaji kuharibu huduma yangu kwa ajili ya mdomo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Hongereni kwa ibada. Mimi niko hapa kwa ajili ya Kristo. Na katika wokovu wangu sifungamani na dini yoyote. Amen. Hawa polisi wako huko barabarani, hao kwa ajili yako. Amen. Wana amani kabisa. Na ndio maana wamekuja hapa kwamba tufanye ibada kwa amani, tutawanyike kwa amani. Ila sasa fungeni midomo. Unapotembea umetoka ibadani, hata ukiomba rohoni ni vizuri. Tembea ukiomba rohoni, nenda nyumbani kwako. Amen. Amen. Wale watu wa Mungu hapa kwa ajili, kama askofu alivyosema, wamekuja hapa asubuhi wamesema hatuzuii kufanya ibada. Amen. Na mimi pia kunilinda mtumishi wa Mungu.
Sawa sawa.
Mimi nina askofu. Amen. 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 Sasa kwa sababu ni kazi ya Mungu, tumefanya ibada kwa amani zote, basi twende na amani ya Bwana. Tumesema hivi, vita vyetu si vya damu
na nyama.
Biblia ukisoma anasema Bwana wa amani na awatakase miili yenu, roho zenu, nafsi zenu. Sasa tunahitaji amani kwa Tanzania.
Amen.
Amen. Naamini kwamba amani yote tunayo. Wale ndugu zetu wale, hata kama wamesimama pale, sio kwa ajili yako, wanalinda amani yako. Tutoke hapa kwa amani na kesho hii turudi kwa amani. Ila sasa utakayepigwa ni mdomo wako, utakayekung'utwa ni mdomo wako. Amen. Kamdomo hako. Na mimi sitaji kuharibu huduma yangu kwa ajili ya mdomo wako. Ina maana ukitandikwa ni mdomo wako. Funga mdomo wako, safiri na salama nyumbani kwako, ili kesho tena tuabudu habari za Mungu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mna amani watumishi wa Mungu. Mna amani watumishi wa Mungu. Wale ndugu zetu, kaka zetu, mablaza zetu wapo kwa ajili yako kulinda. Naamini kwamba hakuna fujo yoyote. Kama mwanzo tulivyoondoka. Niliomba hapa tangu ndugu zetu wamekuja saa 10 hapa maskani. Tena kwa amani kabisa. Tena kwa amani kabisa. Yaani wamesema basi mimi mwenyewe nilikuwa nakiomba. Maana hapa mimi nimekesha kuomba. Lakini kile ambacho nakiomba Mungu akanipa jibu. Wamekuja watumishi wa Mungu hawana kosa na mtu yoyote. Ila wanataka amani ya nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Mungu naombeni sana. Vita vya mimi na askofu mniachie mimi. Amen. Amen. Mimi nahubiri habari njema kwa Yesu. Askofu ni askofu kama wewe. Sasa kama askofu ananizuia ili watu wasiabudu mimi kwako na mimi siko tayari. Tuko kwenye uchaguzi, tunataka tuiombee nchi yetu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nchi hatuhitaji kufanya hivi kama nchi za wengine.
Sawa.
Tunahitaji amani. Sasa amani isiondokane na mtu mmoja. Wana wa Mungu, jambo letu liko kama alivyosema mtumishi wa Mungu. Sasa tunatakiwa tuliombee hilo. Kanisa la Mungu, sikiliza. Kanisa la Mungu atakula sema wakati wanaomba, Petro yuko ndani, kanisa si liliomba?
Ndio.
Si majibu yalienda kule gerezani? Pia nusi tuombe wapendwa. Bwana yupo anasikia na Bwana anajibu. Full stop. Hatuna nchi ya kukimbia ni Tanzania. Wengine wanatuhitaji Tanzania hii. Sisi ni watu wa amani. Na Kristo huyu ambaye tunamhubiri ni wa amani. Sasa sisi tusilete ukorofi. Baada sisi tutengeneze amani, tulete vita tena kwa serikali. Naombeni watumishi wa Mungu hapa hakuna atakayepigwa, wote.